Mimi ningependa kukuuliza swali. Tunaamini ya kwamba Ellen White ni nabii kivyangu.
Naam.
Sasa sijui kama wewe unaamini Ellen kama nabii. Hapo ndio ningependa tuweze kuanzia swali la kwanza hilo.
Asante. Ellen G. White
Naam.
ni nabii wa Mungu.
Kwa hivyo unamwamini kabisa?
Naam.
Haya, asante. Haya, huyu David, nimezoea David.
Victor T. Houghton.
Victor T. Houteff
Naam.
ni nani? Labda ungependa kutuelezea ni nani, na kama ni nabii pia tuelezee unabii wake uko ukoje, anakuja kujaje kuwa nabii?
Mimi si mfuasi wa Victor T. Houteff. Mimi ninaamini Victor T. Houteff kuwa nabii wa Mungu. Ni yeye pamoja na mimi tukimfuata Yesu Kristo.
Oh,
Si mfuasi wa mwanadamu, ni mfuasi wa, ninamwamini kama nabii wa kweli.
oh, si mfuasi lakini unamwamini kama nabii. Alright, sawa.
Naam, asante.
Haya, basi karibuni sana wapendwa wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days mahali popote mlipo. Niwakaribishe tena asubuhi njema, asubuhi yenye mibaraka. Mungu ametuamsha vyema. Kama mjuavyo ya kwamba ni channel ambayo tunakuja na mafundisho mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutafuta ukweli. Leo tuko na ndugu yetu ambaye anaitwa Donald Member. Donald Member ni jamaa ambaye ni mwana matengenezo lakini katika sekta ya kumfuata mtu ambaye anaitwa David Houteff. Kwa hivyo tutakuwa na maswali kumuuliza na kumuhoji kuhusiana na David Victor Houteff na mambo mengi kuhusiana na historia yake pamoja na jinsi ambavyo maandiko yanazungumza, jinsi wanavyomuelewa pia na vile ambavyo dada Ellen White anamuelewa. Kikundi hiki cha Davidians ni kikundi kikubwa ambacho nafikiri ya kwamba walijitenga mapema katika miaka ya ilikuwa ni miaka ya
30.
30 walijitenga mapema. Kwa hivyo pia tutaweza kuangazia kujitenga kwao, sababu ilikuwa ni nini, pamoja na kuweza kujua chanzo chao cha kujitenga ilikuwa ni gani. Alafu baadaye tutaweza kujumuisha pamoja na vile ambavyo maandiko yanatuelekeza kuhusiana na kujitenga kipindi cha mwisho na mifumo ambayo imeasi. Kwa hivyo karibuni, karibuni sana. Tunashauriwa hivi katika maandiko matakatifu kuhusiana na mahojiano kama haya ya neno la Mungu. Kuna quotation ambazo ningependa tuweze kuzisoma kwanza, alafu ndio tuwe na utaratibu wa kuweza kuendelea. Tunaambiwa katika Great Controversy 526.2 tunaambiwa Mungu ametoa katika neno lake ushahidi wa kutosha wa tabia yake ya kimungu. Kweli kuu zinazohusu ukombozi wetu zimewasilishwa waziwazi kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ameahidiwa kwa wote wanaomtafuta kwa uaminifu. Kila mtu anaweza kuelewa kweli hizi mwenyewe. Mungu amewapa mwanadamu msingi imara wa kuimarisha imani yao. Mungu amewasilisha kweli. Kwa hivyo tunapokuja hapa tunajaribu kutafuta kweli na kutafuta ukweli uko wapi, maana Mungu anasema katika maandiko yake ya kwamba ametoa kweli kwa njia ya kueleweka, tena kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kuelewesha mwanadamu. Tunazidi kuambiwa ya kwamba Mungu hajatuacha gizani, bali ametufunulia, lakini anaendelea kusema tuwe wanyenyekevu, bali kwa unyenyekevu na heshima ataendelea kutufunulia makusudi yetu. Kwa hivyo wewe unayetufuatilia, naamini ya kwamba tunapokuja kwa mafundisho kama haya tunahitaji kuwa watu wanyenyekevu, watulivu na kufuata tu neno ambalo Mungu amefunua kwetu. Kwa hivyo kwa leo tutaweza kuangazia hayo ambayo nimekutajia kuhusiana na David Houteff, maana ndugu zetu wanamwamini kama nabii, lakini kwa upande wangu bado sijakuwa convinced, sijaweza kukubaliana ya kwamba ni nabii ambaye tunafaa tuweze kumwamini. Lakini kwa mkutano wa leo tutakavyoendelea kuzingatia na kuangalia vile Mungu alivyonena katika maandiko, basi tutajua hatimaye mwishowe kama anafaa kuaminiwa ama hafai kuaminiwa. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha aweze kujitambulisha, alafu baadaye nitampatia Peter pia aweze kujitambulisha, Na ataweza kutuangalilia muda tukisaidiana kwa pamoja sote hapa, maana lazima tuende na utaratibu pia. Karibu sana ndugu, msalimie watu.
Asante wapendwa ambao mnatufuatilia kwa wakati huu. Mimi sijakuwa na uzoefu wa kuhusika katika moja kwa moja mahojiano mtandaoni, lakini nashukuru Mungu kwa fursa hii na nawashukuru wandugu ambao wamefanya mpango huu ili uweze kuwa na ufanisi. Kwa hivyo nawakaribisha. Nimesikia ndugu amesema ya kwamba tunafuatilia kuhusu Davidians ambao wanamfuata Victor T. Houteff. Nataka kukosoa kidogo. Ni vizuri tusaidiane katika mambo haya. Sijaungana na kundi ambalo linamfuata Victor T. Houteff, lakini ninaamini Victor T. Houteff kuwa nabii wa Mungu wa kweli. So nikirekebisha tena, jina la huyu nabii ni Victor T. Houteff, sio David T. Houteff. Kwa hivyo hapo ni marekebisho kidogo ili tuweze kusonga mbele. Jina langu ni ndugu Donald Member. Kwa hivyo nawaalika nyote tunapoendelea kusonga mbele. Asante.
Kwa hivyo kidogo tu kabla upeane, umesema bado hujajiunga kirasmi na kundi hilo.
La, sikusema hivyo. Nimesema hivi, mimi si mfuasi wa Victor T. Houteff. Mimi ninaamini Victor T. Houteff kuwa nabii wa Mungu. Ni yeye pamoja na mimi tukimfuata Yesu Kristo.
Oh.
Si mfuasi wa mwanadamu, ni mfuasi wa, ninamwamini kama nabii wa kweli.
Oh, si mfuasi lakini unamwamini kama nabii. Alright. Oh, sawa.
Naam, asante.
Anaitwa David ama hakuna David?
Anaitwa Victor T. Houteff, ama nikiweka kwa mapana Victor Tasso Houteff.
Victor Tasso Houteff, hiyo ndio jina lake rasmi.
Ama kwa kifupi vile watu wengi wamezoea mtandaoni ni VT Houteff.
Oh.
Naam.
Mimi unajua kuna wataja hivyo kwa sababu mnaitwa Davidian. Kwa hivyo sasa nachukua.
Naam, sasa kundi lenyewe
Kwa hivyo nilikuwa nachukua hiyo Davidian nikafikiria ni jina la huyo mwanzilishi.
la huyo nabii, la hasha.
Aha.
Naam.
Haya, karibu sana.
Kwa hivyo naamini sasa kutoka leo utarekebisha katika mazungumzo.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Asante.
Haya, sasa asante sana, karibu kwenye mkutano wetu wa leo. Vile vile karibu mtumishi Peter. Unaweza tu kasongea. Naweza kaa hapa hata hapa juu kidogo.
Asante, asante. Kwanza niwashukuru pia ndugu zangu, kwa maana ni hakika ni kujitolea tuweze kufika hapa, tuweze kuzungumza, angalau tuweze kupata kila ambacho tutakachokusudia. Kwa hivyo kwanza nimshukuru ndugu yetu Donald kwa kufika hapa na tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala ya imani. Kwa hivyo tutakapokuwa tukiendelea, tutaweza kuangalia kirasmi, tuone kwamba ni wapi ambapo watu wa Mungu wanafaa wawe katika kipindi hiki cha sasa na wanafaa kufuata yapi. Kwa hivyo nishukuru sana kwa nafasi, labda tuweze kuendelea na ratiba ingine. Asante.
Haya, shukran sana mtumishi Peter. Naamini ya kwamba ataweza pia kuhusika katika mdahalo huu, mahali ambapo tungehitaji tuweze kuchangia ama jambo ambalo tutakalokuwa nalo kuzungumza kuhusiana na mada hii. Tujazuia mtu yoyote, kwa hivyo tutaweza kuchangia, lakini tutaweza kuangalia muda vile vile. Vile vile naona mtumishi Morara amefika, karibu uweze kusalimia watu. Karibu sana.
Nami nashukuru kwa sababu ya nafasi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ameturuhusu tuweze kuja pamoja kwa ajili ya kujadili mambo yake. Kwa hivyo tunaona ya kuwa tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza na tusaidie tuwe na roho ya kujifundisha, kwa sababu hilo ndilo lengo letu hapa. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi hii, tutaendelea kwa pamoja na Mungu azidi kutuongoza. Asante.
Haya, asante, asante. Sasa nafikiri tutaweza kwenda kwa mada. Na nafikiri ya kwamba tutaanza na dakika ngapi ngapi?
Dakika ngapi zinaweza kutosha kuwasilisha mada hii? Dakika 20 ama 15 ama 10?
Nilikuwa natarajia ya kwamba utauliza swali kuhusiana na labda Victor Houteff ama kuhusiana na Shepherd's Rod, alafu nitajibu swali. Nikimaliza kujibu swali sina lingine, sina wasilisho lolote kwa leo. Tutapanga mambo ya kuwasilisha, alafu nitakuja na mawasilisho.
Okay, kwa hivyo nikikuuliza swali unaweza ukajibu kwa dakika kama ngapi?
Itategemea na swali. Kulingana na swali nitajibu kwa reference ya Bible. Kama vile nimetangulia kuambia watazamaji na wasikilizaji ni kwamba sina Shepherd's Rod kwa sasa literature kwa sababu ya simu kuwa na changamoto kwa saa hii, lakini ningekuwa na muda ningeweza kuja na kitabu chenyewe ama nakala. So nitafanya reference kwa Biblia na pengine Spirit of Prophecy, alafu tutasaidiana hivyo. So ukiuliza swali dakika 5 zinatosha kujibu, alafu tunasonga mbele.
Haya, asante. Kwa hivyo dakika 5 zitakutosha vizuri kujibu, na pia umesema kulingana na swali, kwa hivyo pia inaweza enda dakika 10 ama dakika 5.
Naam, alafu jambo lingine katika maswali na majibu, ningependa wasikilizaji wafahamu ya kwamba si maswali yote yanaweza kujibiwa na mwanadamu. Mwanadamu anajaribu, lakini Mungu ako na majibu ya maswali yote. So ninaweza kurefer swali to a later date, ama naweza jibu hilo swali kama ninaweza kujibu kwa wakati huu, ama hilo swali ambalo sitaweza kurefer, labda sina jibu, nitasema sina jibu la hilo swali.
Okay, sawa. Kwa hivyo kwa swali la kwanza, mimi ningependa kukuuliza swali. Tunaamini ya kwamba Ellen White ni nabii kivyangu.
Naam.
Sasa sijui kama wewe unaamini Ellen kama nabii. Hapo ndio ningependa tuweze kuanzia swali la kwanza hilo.
Asante. Ellen G. White.
Naam.
Ni nabii wa Mungu.
Kwa hivyo unamwamini kabisa?
Naam.
Haya, asante. Haya, huyu David, nimezoea David. Victor T. Houteff.
Naam.
Ni nani? Labda ungependa kutuelezea ni nani, na kama ni nabii pia tuelezee unabii wake uko ukoje, anakuja kujaje kuwa nabii. Nafikiri swali langu umelielewa.
Nashukuru.
Haya, tuelezee kwa dakika kama 10 ama zile utakavyoendeza, 5 ama 10.
Asante. Victor T. Houteff ni nabii wa Mungu. Nitapeana muhtasari wa manabii kwa kukariri tu, lakini wakati tutakuja kuwa na wakati wa kusoma, kuingia kwa funzo, kufundisho, nitakuja na wasilisho ambalo liko na nukuu zote ama nyingi kuhusiana na nabii wa Mungu. Sasa utaniruhusu kwa dakika ambazo umenipa 10. Nabii wa Mungu ni mtu wa aina gani? Ukiangalia mwanzo kabisa, Adam alikuwa nabii wa Mungu. Mungu alimuumba Adam na alikuwa ndiye mwanadamu peke yake duniani. Sasa akamweka katika shamba la Eden. Sasa Adam hakuwa na habari ambayo anatumwa na Mungu. Nabii kwanza ni mjumbe ambaye Mungu anatumia kuwasilisha habari zake ama tetezi lolote kwa wanadamu. Sasa Adam hakuwa na watu wa kupelekea ujumbe, lakini Mungu alimtumia. Sasa Mungu alizungumza na Adam. Mwanzo anamweka katika shamba la Eden, anamwambia wewe sasa ndiye, wewe ni wangu. Kaa katika hii bustani ufanye hivi, uitengeneze, ufanye kile na kile. Kwa hivyo yeye akiwa peke yake tayari ana ujumbe ama ametumwa afanye nini? Ukae katika hii bustani uitiishe na uitengeneze. Tunaelewa hiyo. Sasa Adamu akawa anafanya makusudi ya Mungu duniani. Lakini tunajua baadaye shetani alipoingia akaingilia huu mpango wa Mungu na akaleta majaribu, alafu Adamu akaanguka dhambini. Lakini kabla ya hapo Adamu alipoona sasa yeye ndiye ametumwa na Mungu, akazungumza na wanyama. Na kweli Mungu aliruhusu Adamu aweze kuzungumza na wanyama. Sijui lugha ni gani, alitoa wapi lugha, na akapatana na wanyama hadi akawapa majina. So kazi ambayo Adamu alifanya Ni sawa na kazi ambayo nabii hufanya duniani. Sasa tukitoka kwa Adam nitafuruliza tu kwa kifupi kwa dakika hizi 10. Sasa ukikuja wakati wa Nuhu, Nuhu ni nabii wa Mungu. Mungu amefika mahali ambapo ameona ya kwamba dunia imeharibika. Tangu dhambi ingie duniani, basi mpango wa Mungu hautekelezwi kulingana na makusudi yake. Sasa akaghairi. Mungu anasema nitaharibu hii dunia ambayo niliumba kwa mikono yangu, nitaiharibu kwa sababu najuta kuiumba. Najuta kumuumba mwanadamu kwa sababu sasa imefika mahali ambapo mwanadamu badala ya kutii sauti yangu anashindana na mimi. Akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu mwenye nyama. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6:3 kuteremka. Sasa tunaambiwa hivi, Mungu akaona Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Sasa Nuhu alikuwa mmoja wa watu ambao waliishi wakati ule na watu waongofu ambao waliishi wakati ule duniani. Sasa akapata kibali cha Mungu. Basi Mungu akamteua kuwa nabii na akamtumia, akamwambia ndio ufanye hiki na kile na kile. Tunajua kazi ambayo nabii Nuhu alipewa na Mungu na akaitekeleza sawia na mapenzi ya Mungu. Na Mungu akipeana kazi anapeana specifications, na hizo specifications Nuhu alizitekeleza, Mungu akapendezwa, kisha gharika ikaja. Tukitoka pale tunaenda kwa Abrahamu. Abrahamu naye Mungu alimtumia. Sijazungumzia kuhusu Enoch ambaye mnamjua. So Mungu akamtumia Abrahamu. Alafu Abrahamu tunaambiwa ni mtu ambaye kwa macho ya Mungu, machoni pa Mungu alionekana anaweza kuisimamia nyumba yake vizuri na anaweza kuelekeza watu wake kwa Mungu. Tukitoka pale Isaka, Yakobo na Musa, tunaona sasa nitaruka tu nakuja kwa Musa. Musa Mungu alimteua kama nabii wake, na kuna venye Mungu amekuwa pamoja na Musa tangu kuzaliwa. So manabii hawa wa Mungu, Mungu anajua ni wakati gani anataka kutumia nabii fulani, lakini anatembea naye katika utoto, katika mimba, katika kuzaliwa na katika utoto na kukua, Mungu anatembea naye. Lakini wakati unapowadia, the right time for God to come to his people or to fulfill his appointment to the messenger, basi wakati ulipowadia wa Musa kufanya kazi ambayo Mungu alimupangia afanye, Musa akaenda Misri na akawatoa Waisraeli katika ile nchi ya Misri. Sasa manabii ni wengi, sitataja kila mmoja, muda ni mfupi na sio wasilisho kwa sasa. Nitafuruliza hadi wakati sasa wa kipindi cha Malaki. Kipindi cha Malaki, Malaki alikuwa nabii. Tunajua katika historia ni miaka 400 ambapo Mungu alikuwa silent, asungumuzi na Waisraeli wakati wowote, lakini kabla ya huo wakati Malaki ndiye alikuwa nabii. Malaki akaandika kitabu cha Malaki, na mambo ambayo yamenakiliwa pale yanamulika, yanaangazia manabii ambao watakuja kule mbele baadaye ama usoni. So kwa wasomi wa unabii mnaelewa katika kitabu cha Malaki 3:1. Sijui tunaweza soma hiyo sehemu, Malaki 3:1.
Malaki 3:1 inasema hivi: angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Naam. Naam. Naam.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla.
Naam.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Asante. Ukisoma hiyo Malaki 3 si wasilisho kama vile nilivyotangulia kusema. Malaki 3 yote inazungumzia habari za huyu mjumbe na Waisraeli na uhusiano wao na Mungu. Basi hebu fululiza hadi Malaki 4:4-4.
4:4 Malaki inasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Waisraeli wote, naam amri na hukumu.
Naam. Ikumbukeni torati ya Musa. Naam. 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 Ehe.
Angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Naam. Naam. Naam.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Naam. Asante, achia hapo. Sasa hapa pale mwanzo pale katika Malaki 3 tuliona Mungu kabla ya siku kuu ya kuja kwa Mungu kuwajia watoto wake, anasema atatuma mjumbe apate kuandaa njia yake. Sasa hii inatuashiria nini? Mungu kabla hajaja anatuma mjumbe asafishe njia, njia inyoroshwe ili akija watu wake wameshaandaliwa. Basi Malaki 4 inayo inatuambia tukumbuke torati ya Musa. Kumbe sheria ni muhimu sana wakati Mungu anatuma mjumbe wake amtangulie kutengeneza njia. Sasa tunaambiwa Malaki 4 ya kwamba mjumbe ni Eliya. Malaki 3 haikumtaja jina, lakini Malaki 4 inasema Eliya atatangulia. Lakini je, Eliya yuko wapi? Tunayemjua Eliya wa Biblia wa kitabu cha Wafalme. Eliya yuko mbinguni. Tuliambiwa alienda mbinguni na farasi ya moto ama na gari la moto. Sasa hapa Mungu anasema atamtuma Eliya. Je, Eliya wa mbinguni atashuka akuje duniani ili aweze kutekeleza yale majukumu? La hasha. Tunaambiwa ya kwamba Mungu anamtuma mjumbe. Hilo ndilo neno kuu, anamtuma mjumbe. Na huyo mjumbe tutaenda kuona katika kitabu cha Roho ya Unabii. Endelea kufungua kitabu cha 475, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 475. Ukitafuta subtitle inasema Let Heaven Guide, TM 475. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu Eliya na wanasema Eliya ni Yohana Mtakatifu, Yohana Mbatizaji kulingana na kile kitabu cha Mathayo 11. Lakini Yesu mwenyewe alitangulia kuzungumza kuhusu huyo Eliya ama kumuhusu Yohana, lakini amezungumza kwa vipengele viwili. Anasema hivi, nikimnukuu, anasema ni kweli Eliya atatangulia kuja na amekwisha kuja, atatangulia kuja na atatimiza mambo yote. Anasema hivyo, yani na paraphrase, atatimiza mambo yote. Lakini sasa kuna atakuja ala, Yesu amesema mwenyewe ni kweli Eliya atakuja kwanza na atatimiza mambo yote. Alafu anamalizia akisema na amekwisha kuja na wakamtendea waliotaka kumtendea. Sasa watu neno linasema ya kwamba wanafunzi wake wakaelewa ya kwamba anamaanisha Yohana Mbatizaji. So umefika pale, tuende tusome tusikie Dada White sasa nabii wa Mungu anasemaje? Let heaven guide.
In Testimonies to Ministers page 475 paragraph 3 inasema hivi: prophecy must be fulfilled.
Thank you. Naam. Prophecy must be fulfilled.
The Lord says, behold, I will send you Elijah the prophet
The Lord says, behold, I will send you Elijah the prophet. Naam.
before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Pause. Mungu anasema ama nabii anasema tazama nitamtuma Eliya mtumishi wangu kabla ya siku kuu, ile siku kuu ya Mungu na ya kutisha. Sasa hapa kuna siku kuu ya kutisha, hicho kipengele watu usahau wanapotafsiri au maandiko ya Malaki 4:4 na kuteremuka, wanasahau kwamba ni kabla ya siku kuu ya kutisha, siku kuu na ya kutisha. So kuna ukuu wa siku na kuna tisho katika hiyo siku. Sio siku tu ya kawaida ati tuamke asubuhi Kenya iko sawa, kila mahali iko sawa, alafu Eliya amekwisha kuja. Hapana, kuna siku kuu na kuna kutisha. Asante, endelea.
Inaendelea kusema hivi: somebody is to come in the spirit and power of Elijah.
Nabii wa Mungu Dada White anatafsiri andiko la Malaki 4:4 kuteremuka akisema lazima mtu aje.
Somebody is to come in the spirit and power of Elijah.
Kumbe si Elija wa mbinguni atashuka, ni Elija ambaye Mungu atamuona ni huyu, alafu atamtia ndani yake pumzi ama roho iliyokuwa ndani ya Eliya wa zamani. Naam.
Inasema hivi, and when he appears,
When he appears, hajasema he has already appeared, anasema when he appears, men may say, not men have said, men may say,
men may say, you are too earnest.
you are too honest. Kumbe hapa yale mambo ambayo watu watasema kumuhusu Eliya atakapoonekana, mambo hayo yataonyesha kumbe huyo ndiye Eliya. Watasemaje? Wewe ni sijui niweke aje kwa Kiswahili, lakini you are too honest, wewe umeshika sana haya mambo ehe.
You do not interpret the scriptures in the proper way.
Wewe hautafsiri maandiko ya Mungu kwa namna inayofaa. Kumbe pause. Kumbe huyu Eliya atakapokuja na akuje na spirit and the power of Elijah, atakuwa ni nabii. Nabii peke yake ndio utafsiri maandiko. Mtu wa kutafsiri maandiko hawezi kuwa mtu wa kawaida kama Donald, ni nabii. Kulingana na kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 19 and 20 inasema ya kwamba no private interpretation of the word. The word was given by the Spirit of God and it must be interpreted by the Spirit of God. So the Spirit is only endowed in the soul of a prophet. Asante, endelea.
Inasema hivi,
Huyo ni mtafsiri wa maandiko. Naam.
let me tell you how to teach your message.
Watu ambao wanapinga ile pumzi iliyo ndani ya huyo nabii Elijah watasema, sasa wewe kwa sababu hujui kutafsiri maandiko na una ujumbe, hebu nikufundishe namna ya kufunza ujumbe. Lakini kuulize mtazamaji na msikilizaji, ikiwa ujumbe umekuja na mtu, kati ya huyo mtu na mpokeaji wa ujumbe ama msikilizaji wa ujumbe, nani anajua ujumbe vizuri? Hawa sasa wanamwambia weka ujumbe wako chini, wacha tukuonyeshe namna unafunzwa. Ati sasa nimetumwa na ujumbe, wakati nawafunza ujumbe mniambie sasa, wewe weka ujumbe chini, sisi ndio tunajua kufunza. Itawezekana? Haiwezekani. Maandiko yanasemaje? Endelea.
There are many who cannot distinguish between the work of God and that of man.
Asante, na hapo ndipo tunamalizia. Sasa tumepata vipengele vile. Tumeambiwa kuna wengi wako kazini wanafanya kazi, wanajiita watumishi wa Mungu, ni walimu na wafanyikazi wa Mungu ama ni makuhani na manabii. Lakini hapo mjumbe wa Mungu anatuambia, hebu rudia hiyo sehemu ya mwisho.
There are many who cannot distinguish between the work of God and that of man.
Hawawezi kutenganisha kati ya kazi ya Mungu na kazi ya mwanadamu. Sasa huyu Elijah amekuja kama mjumbe wa Mungu, lakini wanamuona ni mtu, ni mwanadamu tu. So wanataka wapokee huo ujumbe kwa namna ya ujumbe wa mwanadamu. So ujumbe wa Mungu hauwezi kupokelewa kwa namna ya mwanadamu. Sasa ikimalizia my concluding statement ni kwamba Ellen White kabla hajalala alitangaza kwa watu wazi wazi ya kwamba Eliya aendelee kutazamiwa na wanadamu. Asante.
Haya. Shukran. Sasa nafikiri umeweza kueleza kulingana na jinsi ambavyo unaelewa, na pia hapo hapo niko na maswali karibu matatu na ningependa tumalize kwa hiyo kipengele kabisa.
Sawa, utayauliza. Naam.
Umetangulia kwa kusema Adamu alikuwa nabii, na sijui kama kuna andiko lolote ambalo nasema Adamu alikuwa nabii, maana kabla unapotafakari hilo swali, ninaposoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 9:9 tunaambiwa hivi: hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji.
Naam. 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 Naam.
Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa zamani watu walisema wanaenda kwa nabii, na walipoenda kwa nabii walikuwa wanasema twende kwa muonaji.
Naam.
Sasa ili Adamu hawe nabii, kuna watu waliomwendea wakitafuta neno lolote kuhusiana na habari za Mungu. Alafu pia Mungu mwenyewe maana kulingana kuelewa kwangu mimi naelewa ya kwamba Adam aliumbwa ili aishi maisha na kuitunza bustani ya Eden na kuzaana kujaana, lakini sijawahi ona kipengele chochote ama andiko lolote ambalo nasema ya kwamba Adam alikuwa nabii ama anafaa awe nabii.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hilo labda utatusaidia hapo kwanza ili tuweze kuenda kwa pamoja.
Naam.
Nauliza swali ili nijibu swali, utaniruhusu hivyo? Musa ili asungumuze na wana wa Israeli alikuwa anaona njozi ama ilikuwaje? Unaweza nisaidia hapo?
Tunaamini Musa kwa sababu Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Hesabu. Hebu tusomee Hesabu 12.
Naam. Some Hesabu 12 ndugu yangu.
Mstari wake ni wa anzia mstari wake ni wa 5. Unaweza mpatie hiyo mic tu alafu atakurudishia.
Hesabu 12 mstari wa 5 inasema, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu.
akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu,
Akaita Haruni na Miriam.
nao wakatoka nje wote wawili.
Alafu akawaambia nini?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Mungu mwenyewe anasema sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Anawaambia akiwepo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mungu anasema nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika.
Ndoto,
Kwa hivyo sifa ya nabii, Mungu anajifunua naye katika maono na pia ananena naye katika Soma.
maono, ndoto. Inasema hivi, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu.
Musa
Kwa hivyo Mungu alimchagua Musa kwenye hilo andiko, inatoa udhihirisho. Na pia anatuongezea kama kuna nabii mwingine lazima awe na visions, maono. Maono. Sivyo nilivyosema, kinyume na alivyosema na nabii Musa. Kwa hivyo tunaamini Musa ni nabii, maana kuna maandiko mengi ambayo yanamtaja. Nafikiri hapo nimejibu swali lako. Sasa nataka utuelezee huyu Adamu huyu visions na ndoto aliwahi kutumika kwa sehemu yoyote kutoa vision na ndoto kama vile Mungu anasema kwa hiyo andiko, ama maandiko yanajikanganya?
Naam. Naam.
Tueleze hapo.
Maandiko hayawezi kujikanganya wala Mungu hawezi jikanganya. Sasa kulingana na andiko ambalo tumesoma hivi punde ama hivi tumemalizia kusoma, naomba tulishikanishe na andiko la Mwanzo 3:7.
Inasema hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Endelea.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Naam. Sasa tunaambiwa hapa Adamu amekwisha kutenda dhambi. Lakini pale juu Mungu alipomalizana na kutengeneza mwili wa Adamu na akampatia uhai, alimuamrisha. Andiko la Samueli limetuambia kwamba Mungu kwa manabii wengine anawaonekania kwa njozi, lakini kwa Musa Mungu mwenyewe anamzungumzia uso kwa uso. Fungu la 9.
Mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Endelea.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Asante. Sasa hapa uliniuliza kama Adamu ni nabii. Manabii vile Mungu amesema kuhusiana na kitabu cha kile cha Samueli ambacho tumesoma. Mungu anasema kwa manabii wengine najionyesha kwa njozi, lakini kwa Musa nazungumza naye ana kwa ana. Swali, Mungu alizungumza na Adamu wakionana ama wakiwa karibu na yeye, akiwa karibu na yeye, ama alimuonekania kwa njozi?
Aya, asante. Kwanza nafikiri vile ambavyo umeeleza
Naam.
bado mimi sijakuwa convinced.
Sawa.
Maana kwenye hicho kitabu tunaona Mungu ilikuwa ni tabia yake aongee naye ana kwa ana.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona manabii wanaanza kuingia ulimwenguni ama wanaanza kutumika na Mungu baada ya dhambi, na kabla ya dhambi hakukuwa na mpango wa kuwa nabii.
Naam.
Mungu alikuwa ananena na Adam mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mungu.
Kuongea na Adam.
Kuongea naye uso kwa uso. Kwa hivyo huwezi tumia hicho kigezo ya kwamba sasa amekuwa nabii.
Naam. Ni kidogo kidogo umesema Mungu alikuwa anazungumza na Adam kabla ya dhambi.
Kabla hata dhambi haijaingia.
Sasa wakati huu ambao tumesoma ili fungu, dhambi tayari ishafanyika.
Sasa hapa ilikuwa ni tabia yake kukuja.
Naam. Ndio.
Ndio naona anakuja kama ilivyokuwa desturi yake, anapata amejificha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakutenda dhambi ndio Mungu akamchagua awe nabii ndiye akamtokelezea hapo.
Naam.
Mungu alikuwa anakuja kama desturi yake kuwatembelea jioni na asubuhi.
Naam.
Ilikuwa ni desturi yake, hata roho nabii nakubali hivyo.
Lakini wameshatenda dhambi.
Sasa Mungu ilikuwa, elewa hivi, ilikuwa ni desturi ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo anapokuja kama desturi yake, kawaida yake, akapata wamejificha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tayari alikuwa amejificha.
Hata kabla wajifiche, yeye Mungu aliwaona, alijua watajificha.
Sasa tunaongelea Adam amejificha.
Naam. Naam.
Mungu akamwambia uko wapi, uko wapi Adam?
Naam.
Adam akasema mke uliyenipa ameniletea tunda nikala.
Naam. So hapa
Kwa hivyo akatoa excuse. Kwa hivyo kigezo cha Mungu kushuka pale huwezi kifananisha na cha Musa. Maana Musa Mungu anasema nanena naye ana kwa ana.
Naam. Aya, sasa
Lakini anapokuja kunena na Adam, anakuja kunena naye baada ya yeye kutenda dhambi na amejificha.
naam.
Kwa hivyo unaona hizo vitu haviwezi vikaingiliana.
Naam. Sasa kuna jambo umesema pale ndugu, tufuatane vizuri na tupatane. So baada ya dhambi ilidai Mungu akuwe na nabii, kweli urongo?
Kabisa.
Sasa dhambi imeshatokea, Mungu atakuwa na nabii wa kuzungumza na wanadamu ama hatakuwa naye?
Aya, kwenye hilo andiko Mungu anapoongea na Adam anamtuma ama anamfanya kuwa nabii kwenye hiyo verse 3.
Naam. Ameshamfanya kuwa nabii.
Watumishi mnaelewaje?
Sijakupata. Sijakupata. Ni swali umeniuliza ama
Kwa hiyo verse 3 yenye umetoa umesema Mungu amekuja akanena naye.
ndio? Chapter 3, chapter 3.
Sasa ndio nauliza, tayari alikuwa amemfanya nabii ama ndiye anataka kumfanya nabii?
Naam. Naomba nikurudishe nyuma tu kidogo ili tuweze kutembea pamoja. Ndugu Peter ana jambo lakini tutakupa nafasi kidogo tu. Kazi ya nabii ni nini?
Kazi ya nabii ni kutoa ujumbe na kuangalia ujumbe wa Mungu wa kuokoa kizazi.
Naam.
Anatoa ujumbe wa kesho na pia anaelekeza watu.
Anaelekeza watu.
Naam.
Sasa wakati Adamu ndiye baba wa hii nyumba, hii familia ya Eden, Adamu ndiye baba. Alizaa watoto baadaye, si ndio?
Kabisa.
Hao watoto wanahitaji maagizo ya Mungu ama hawahitaji?
Tunaambiwa katika historia ya naposoma roho nabii, naposoma hiyo kisa cha Adam, tunaambiwa kwamba malaika ndio walikuwa wanawafundisha kila siku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo malaika ndio walikuwa walimu wao pamoja na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo wangehitaji Mungu hakuwa ameweka mwanadamu awe mwalimu juu ya mwanadamu mwenzake katika mwanzo wa uumbaji, bali malaika pamoja na Mungu ndiye alikuwa ticha wao.
Naam. Okay, sasa umeingia
Yes.
advanced study. Hapo itahitaji muda ili tuweze kufika hapo na tusome.
Aya, sasa dauti yangu iko hapo kwa nabii.
Lakini kwa saa hii ni sawa, tutaiacha kabla tuiache kidogo kidogo kidogo, naomba kidogo kabla tujaiacha.
Nafikiri hapo tutaweza kuiachia hapo kwa sasa. Haya, Peter, karibu uzungumze jambo.
Adam baada ya kupata watotowe, familia iliendelea. Adam bado ana mkewe anaishi na waliendelea, na inahitaji ile constant communication ya Mungu na mwanadamu. Na hapa ndipo kulingana na kuelewa kwangu, lakini tutakuja kuingia kwa undani, watazamaji, tutakuwa na kipindi kingine, alafu tutaingia kwa undani tuone ni vipi kweli huyu Adam alikuwa nabii kwa wanadamu wakati wake. Alafu kuna mambo na dhabihu yalionekana baada ya dhambi hii kuingia. Kuna dhabihu ziliendelea kutolewa, na hizi dhabihu zilihitaji instruction za Mungu, na kwa hivyo hapa ndipo kulingana kuelewa kwangu nabii anahitajika. Lakini kwa sasa vile ndugu Dema ameelekeza, tutaachia kwa leo. Lakini mtazamaji, nawe usitegemee sisi tukusomee. Umeona mjadala, umeona ni mambo yapi Sehemu gani tumesoma, na wewe mwenyewe uende ujifunze nabii ni nani, kazi yake nini, alafu we pia ukuwe na jawabu. Wakati mwingine tutakapokutana, basi tutaendelea kufafanua zaidi. Asante.
Haya, asante. Nafikiri kwa hicho kipengele mashaka yangu iko hapo. Kwa hivyo ukienda ujipange, kuje na ushahidi wa kutosha, hata wasikilizaji wanakuangalia.
Nitakuja. Asante. Asante.
Peter, sijui uko na lipi la kusema, karibu.
Aya, nashukuru. Kwanza nataka nipitie hayo maandiko ambayo yameweza kusomwa kwa uharaka, alafu nitaweza kuacha hapo swali langu ili kwamba ndugu Donald utakaporudi utaweza kujibu.
Asante.
Kwa hivyo tuweze kuangalia Biblia inamaanisha nini wakati ambapo inasema nabii, yaani tuangalie characteristic za mtu kukuwa nabii.
Kama terms of reference ya nabii.
Niseme nianzie hicho kitabu cha Samueli wa kwanza 9:9.
Naam.
Katika Samueli wa kwanza 9:9 nitaweza kusoma kwa haraka, maana inasema hapo zamani katika Israeli Mungu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema haya, tuende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Kwa hivyo hapa tunaona karakteristiki ya kwanza ya nabii, yaani hata hilo jina nabii, kitu ambacho kinakuja kwa mawazo na sio kwa mawazo. Biblia imesema ni kwamba huyu mtu ni muonaji, maana waliitwa hivyo. Kwa hivyo kitu cha kwanza nabii anafaa awe muonaji, sawa?
Naam.
Aya, katika somo nini kifungu kingine katika hiyo Hesabu 12:5 12:6, acha nisome, inasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu. Kwa hivyo kama kuna nabii, kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya na yeye ni kujifunua kwake katika maono, alafu atasema naye katika ndoto. Kwa hivyo ukirudi tutakuja tuangalie kama Adam kweli anaingia katika haya, kama Mungu amejifunua kwake kwa ndoto na akajifunua kwake kwa maono na ndoto.
Ono. Naam.
Ya mwisho ni hii katika Kumbukumbu la Torati 18:22. 18:22 inasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana. Kwa hivyo nabii lazima akuwe amenena jambo na likatimia. Kwa hivyo hizo vigezo lazima tuziangalie tukiongelea kuhusiana na nabii. Asante.
Asante.
Haya, asante. Nafikiri hapo tutaweza kukiachia hiyo kipengele hapo. Sasa kwa swali langu la pili, kuna quotation ambayo umeisoma ambayo umesema Elijah anakuja kwanza.
Naam.
Tunapokuja kwa kipengele cha Elijah kuja kwanza, tunaposoma quotation ambayo inaitwa Early Writing 155, tunaelewa ya kwamba Yesu akiwa duniani wanafunzi walimwendea wakamuuliza, mbona waandishi hunena ya kwamba Eliya imempasa aje kwanza?
Naam.
Yesu akasema ni kweli, lakini tayari Elijah amekuja na wakamtendea walioyataka, na hivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyoenda kutendewa.
Naam.
Sasa katika Early Writing tunaambiwa hivi: John come in the spirit and the power of Elijah to proclaim the first advent of Jesus. Tunaambiwa Yohana alikuja kwa nguvu ya Elijah akihubiri marejeo ya Kristo. Marejeo ya kwanza ya Kristo. Alafu anasema I was pointed down to the last days and I saw that John represented those who should go forth in the spirit and power of Elijah to herald the day of wrath and the second advent of Jesus. Pia Ellen White anasema alionyeshwa nyakati za mwisho wale watakao kuja, yani watumishi wa Mungu ambao watakaoamini ujumbe na kupeleka ujumbe ulimwenguni. Alionyeshwa pia na wao watakuwa na the spirit of Elijah, ama wanafananishwa na Elijah, nao wanatangaza marejeo ya pili ya Kristo. Elijah alitangaza marejeo ya kwanza, lakini hawa wanaokaa kipindi cha mwisho wanafananishwa na Elijah pia wakitangaza marejeo ya pili. Hiyo nafikiri iko sawa. Sasa kwenye pointi yangu hapa ambapo umesoma ukasema
Kabla hujatoka hapo, hiyo sehemu umesoma iko na swali ama statement?
Somebody iko hiyo ni statement iko wazi.
Sawa.
Kwa hivyo huwezi sema Elijah ni mtu binafsi, bali inawakilisha wale wengi. Sasa tunapokuja kwa ile ya the somebody is to come. Ningependa tusome katika hiyo hiyo TM 535. Tutaanzia kwanza na 534.1. Inasema somebody is to come. Mtu atakuja katika roho na nguvu ya Elijah. Mtu, somebody is to come. Tunaambiwa maneno haya yametumiwa kimakosa na baadhi kuwa mtu fulani ambaye halidhaniwa angeonekana na ujumbe wa kiunabii baada ya maisha na kazi ya B. White. Tunaambiwa Ellen White anajaribu kueleza hapa ya kwamba somebody is to come, kuna watu ambao watatumia haya hiyo vibaya, wakisema ya kwamba ilikuwa inasimamia mtu mwingine. Lakini Ellen White anaendelea kusema aya tatu zinazojumuisha makala hii yenye kichwa cha habari Hebu Mbingu Iongoze, vile wamesoma hapo, Let the Heaven Guide, ni sehemu ndogo tu ya hotuba iliyotolewa na Ellen White huko Battle Creek, Michigan, asubuhi ya Januari 29, 1890, kama hii ilivyochapishwa katika Review and Herald ya February 18, 1890. Alafu anaendelea kusema, kwa hivyo Ellen White alikuwa anatoa statement na anaendelea kusema hapo chini yake katika 535.5 anasema the Jews tried to stop the proclamation of the message that had been predicted in the word of God. Then she makes reference again to her own experience. Kwa hivyo somebody to come, yeye ndiye ana make hiyo experience ambayo itafananishwa na ya Elijah. Yeye anaongea in third party language, anaongea katika lugha ya tatu, kama vile Yesu anavyosema, na wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Anaongea kana kwamba anataja mtu mwingine, lakini kumbe yeye ndiye anajiongelea hapo. Alafu tunaambiwa then she makes reference again to her own experience. Prophecy must be fulfilled. The Lord says, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Alafu anataja hapo Malachi 4 chapter 5. Alafu anasema somebody is to come in the spirit and the power of Elijah. And when he appears, many may say, you are too earnest. You do not interpret the scriptures in the proper way. Alafu inasema that she was, tunaambiwa sasa chini yake katika TM 335.3 tunaambiwa that she was referring to her own experience is also made clear from the paragraph which follows, in which she declares, I shall tell the truth as God give it to me. Kwa hivyo somebody to come, hapo huwezi ukaweka mtu mwingine, bali nukuu zenyewe zinajieleza, zinasema ni dada Ellen White mwenyewe akijizungumzia katika lugha ya pili ama lugha ya tatu, third party. Hiyo nafikiri imeeleweka hivyo. Sasa sijui uko na jambo? Haya, mpatie kwanza alafu utakuuliza swali. Karibu mtumishi.
Haya, kwenye hiyo hapo hapo, kabla tuweze kuondoka hapo, ndugu yetu aliweza kusoma kwanza Malaki 3:1, akasema katika Malaki 3:1, naweza kuisoma kwa haraka. Katika Malaki 3:1 inasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Wakati ambapo ndugu aliweza kusoma katika 3:1 alisema kwamba huyu ambaye anaongelewa hapa ndiye baadaye anakuja kufafanuliwa katika 4 mstari wake ni wa 4 kuendelea kwamba ni Eliya. Lakini ningependa pia utakapochukua nafasi ingine uweze kutuonyesha kimaandiko katika 3:1 huyu ni nani anayezungumziwa, maana vile ambavyo ulisisitiza kwamba ni kabla ya tukio fulani ama hivi na hivi, kuna kielelezo.
Sasa ni kwamba kwa huyu ambaye anakuja katika 3:1 tunaona kwamba anatengeneza njia, alafu Bwana atalijia hekalu lake ghafla. Naomba kama kuna yeyote amewahi kuja kwa roho wa Eliya akatengeneza njia, alafu Bwana akalijia hekalu lake, na Bwana alilijia hekalu lake ghafla lini? Alafu ndiposa tuingie katika hiyo Malaki 4 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo tuweze kutenganisha haya maandiko vizuri, maana huyu anazungumziwa kuhusu kulijia ghafla hekalu, alafu na wakati 4:5 inasema nabii, nitawapelekea nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Kwa hivyo baada ya 3:1 kuna mwingine tena ambaye sasa huyu yeye anakuja kabla ya second coming, lakini yule ni kabla ya Bwana kulijia hekalu. Kwa hivyo hatuwezi waunganisha. Asante na shukuru.
Asante. Sasa nimenakili hiyo, nitaweza kutafuta ufafanuzi zaidi wakati wa mkutano ujao. Nashukuru. Ndugu Dema, nashukuru sana kwa sababu ya kujifahamisha na maandiko, na naomba watazamaji na wasikilizaji tuweze kuwa makini katika mambo na lugha, language. Naomba tu turudi pale pale katika Testimonies to Ministers. Ndugu msomaji, naweza chukua kipaza sauti. Testimonies to Ministers 475 paragraph 3. Soma, alafu watazamaji na wasikilizaji tusikilize yanayozungumzwa pale, alafu turudi tu pale pale kwa appendix, na ndugu Dema ujitayarishe na jibu. Huyu ambaye anazungumza kumuhusu Dada White, jina lake ni nani? Kama unaweza kumkumbuka huyo mwenye anazungumza kumuhusu Dada White, kwa sababu tunajua Testimonies to Ministers kimeandikwa na Dada White, lakini anayezungumza baada ya Dada White ni mtu mwingine. Na naomba tu utufahamishe huyo ni nani, alafu tutapenda kujua kama anazungumza kutoka kwa meza ya Dada White ama anazungumza kutoka kwa Roho wa Mungu na kama nabii, ama anazungumza kama a commentator. Kama ni commentator tu, yeye amesoma fungu vile alielewa, kasema wale wengine wameelewa vibaya, mimi ndio naelewa vizuri, wacha niwafahamishe. Haya ndugu yangu.
Inasema hivi TM 475 paragraph 3 Inasema prophecy must be fulfilled.
3 na 4. Naam. Lazima tuzingatie hilo. Lazima unabii utimie.
The Lord says, behold, I will send you Elijah before the prophet, the Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Mungu ndiye anasema, Sio Dada White amesema, ni Mungu amesema. Endelea.
Somebody is to come in the spirit and power of Elijah.
Kiingereza, Kiswahili, ndugu yangu, ndugu Dema, unaweza enda hapo unisomee tu kwa Kiswahili nipate tafsiri ya Kiswahili nasemaje. Alafu Kiingereza kinasema kunaye ambaye atakuja kwa roho na uwezo ama na nguvu za Eliya. Sasa huyu kwa Kiingereza anasema somebody, asemi I have already come. Hapo naye sijawahi pata nabii ambaye anajizungumzia. Huyu Dada White anaweza kuwa wa kwanza in history and the last nabii ambaye akitokea tu hivi anaanza kujizungumzia. Endelea.
Inasema hivi, and when he appears, men may say, you are too earnest.
Naam. Atakapoonekana, huyu Dada White anazungumza na umati, anazungumza na wewe na mimi, ndugu yangu na dada. Anatuambia atakapokuja, asemi ameshakuja ama nimeshakuja. Anasema huyo nabii atakapokuja watu watasema,
You are too earnest.
You are too earnest.
You do not interpret the scriptures in the proper way.
Wewe hujui kutafsiri maandiko kwa njia nzuri. Sasa na Ellen White hakuna mahali amesema mimi nimetafsiri maandiko. Wanaojua ametafsiri maandiko ni sisi.
Mimi Donald najua Ellen White alitafsiri maandiko, lakini yeye hajasema mimi nimekuja kuwatafsiria maandiko. Hapana. Lakini huyo nabii ambaye Ellen White anamuashiria atakuwa mtafsiri wa maandiko. Naam.
Inasema let me tell you how to teach your message.
Sasa huyo nabii, huyo aliye na nguvu na roho ya Eliya atakuwa ni mwalimu. Wacha nikufundishe namna ya kufunza ujumbe wako. Anao ujumbe, ametafsiri maandiko. Hayo ni maneno ambayo tumesoma kwa Spirit of Prophecy, hiyo Testimonies to Ministers. Anasema wacha nikufundishe namna ya kufunza huo ujumbe. Wewe hujui kufunza huo ujumbe. Sasa hapa ni jukumu la msomaji na msikilizaji kutafuta huyo ambaye alikuwa na ujumbe. Huo ujumbe ulikuwa umeunganishwa ujumbe kutoka kwa Mungu pamoja na tafsiri ya maandiko. Maandiko ni gani? Tunajua ni the word of God, Old and New Testament, the scriptures. Hiyo ndio inatafsiriwa. Sasa hapa tunaenda kutafuta ni mjumbe gani ambaye ametafsiri maandiko. Kama hatujapata mjumbe ametafsiri maandiko, huyo ambaye Ellen White anamzungumzia hajaja. Alafu
Nasema
kidogo juu juu kidogo, when kuna mahali inasema he adjective, he ni adjective ama ni nini?
and when he appears.
Ni article. He, ukizungumzia mambo na he, he ni male gender, sio she, sio feminine gender, ni male gender. Dada White anajua yeye ni she, hajasema when she appears, lakini anasema when he. Kwa hivyo dada White akijua yeye ni mwanamke, anajua atakaye kuja huyo mjumbe yeye ameshaonyeshwa, kwa sababu sisi hatukuwa hapo akionyeshwa, lakini ameshaonyeshwa. Ndio maana akatuandikia kwa ujasiri, ameonyeshwa huyo atakaye kuja ni mwanaume. He angejua ni mwanamke ambaye anakuja angesema she, ama angejua ni yeye mwenyewe angesema I have already come, they have told me you are too honest, you do not how to interpret the scriptures in the proper way, let me show you how to teach your message. Yeye hajasema kuna mtu alikuja akamwambia kuna mtu ameniambia acha nikuonyeshe namna ya kufunza ujumbe wako. Nimeshukuru ndugu yangu. Nimekuuliza sasa tu, kidogo tu ile sehemu ya 5 page ilikuwa 535. Hiyo page 535 mwandishi unaweza jua jina lake? Maana yeye anazungumzia Ellen White. Yeye asemi yeye ni Ellen White.
Aya, asante. Hebu ukiangalia hapo kwa author, kama unaweza iangalia vizuri hapo. Angalia. Naenda hapo kwa reference, utaangalia mwandishi ni nani wa hiyo kitabu cha TM.
Mwandishi wa ATM ni Ellen White, usitafute.
Kwa hivyo unakubali mwenye aliandika hiyo ni Ellen White.
Ni Ellen White. Lakini pale yule mwenye ameandika kule appendix, yeye amezungumzia Ellen White. Hapo katikati, katika chapter za katikati, Ellen White anapeana ujumbe, ujumbe, ujumbe.
Kwa hivyo unapinga
Lakini kule mwisho huyo mzungumzaji, mwandishi wa hayo maandishi anazungumzia Ellen White, anamtaja. Inamaanisha sio Ellen White amesema hayo maneno. Anasema Ellen White was speaking about herself, was referring to herself, her work. Hivyo ndivyo nimesikia.
Kwa hivyo unapinga huyo ambaye anarefer Ellen White, si ndio?
Hebu soma hiyo statement nisisome vibaya.
Hii quotation inasema hivi,
Anzia hapa. Then
then she makes reference again to her own experience.
sikia, she makes reference to her own experience. So Ellen White hawezi sema I'm making, angesema I'm making reference to my own experience, lakini hapa statement inasema she makes reference to her own experience, kumaanisha this is somebody else beside Ellen G. White, the author of the book. Hii ni appendix, sio chapter. Hii ni appendix, maelezo baada ya la uchapishaji.
Kwanza hii ilikuwa ni mkutano kule Battle Creek.
Naam.
Viongozi ambao walikuwa wamekaa kipindi kile wakawa wanadadavua na kuangalia hilo andiko.
Naam.
Sasa hicho kipindi Sasa hicho kipindi tutaangalia hapo juu.
So mwandishi ni nani?
Sasa hicho kipindi ambacho walikuwa wana explain ama wanafanya exegesis ya hilo fungu ilikuwa ni mwaka gani?
Naam. Naam.
Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa tuelewe.
Tuliambiwa pale ni mwaka wa 1890.
1890.
Naam.
Huyu David alikuwa amekuja hiyo kipindi?
Ha?
David wachana naye, ni Victor T.
Huyu Houteff Victor alikuwa amekuja hiyo kipindi.
Amezaliwa lakini hajaingia kazi.
Sasa ile andiko litakuwa linamuhusiaje wakati yeye hajazaliwa?
Sasa ndio nakwambia hivi, aliyeandika hii sehemu hii tunasoma appendix hii ni nani? Unaweza jua jina lake?
Ni viongozi ambao walikuwa wengi katika kule Battle Creek.
Ni chairman ni Okay, sawa.
Hiyo ndio nisiweze nikawataja direct.
Ehe.
Lakini sasa hili fungu aliweze likawa linamaanisha huyo ambaye unasema ni Houteff, maana hakukuwa tayari amezaliwa, na kwanza wanapozungumza hii, yeye hakukuwa miongoni mwa hiyo subject, hakukuwa miongoni mwa hiyo topic.
Sasa ndio nauliza hivi.
Sasa wewe utakuja umuingizaje hapo?
Sasa mazungumzo haya ya hiki kipengele hii 535 hii tusichukulie kama ni maandishi ya Ellen White. Kwanza tukubaliane, si Ellen White, si ndio?
Kwa hivyo
Hiyo no, hiyo paragraph ni Ellen White ameandika hii paragraph.
si tulikubaliana ni Ellen White amefanya nini?
Ameandika TM
Haya, somebody to come ni maneno ya Ellen White ama ni ya huyo mzee?
na Ellen White, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Sasa hii ya mwisho yenye haiko katika publishing ya chapters, hii iko nje. Ni kama hata kwa Bible ukienda pale nyuma, si utaona mambo na historia. Umenipata? So sasa ninaomba tupatane.
Haya, haya. Hayo.
Aliyeeleza haya maneno ni Ellen White mwenyewe? Hapana, kwa sababu huyu anayeyaeleza amemtaja kwa jina, si ni kweli?
Haya, sawa.
Umenipata hapo?
Haya.
Nisikuchanganye.
Sasa ndugu Donald,
Hiyo tumeelewana.
Naam, naam,
tumeelewana. Naomba George, hebu naomba kwanza, hebu tusomee Yohana Injili 14 anzia mstari wake wa 16.
Nasema, nami nitamwomba Baba,
Sasa tunaona hapa Yesu, ndugu Donald, ningependa tuweze kuwa pamoja.
naam,
Tunaona Yesu anasema kwamba atamuomba Baba.
naye atawapa msaidizi mwingine,
Na huyo Baba atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili huyo msaidizi mwingine akae nao hata milele. Soma.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Naam. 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 Ehe. Asante. Aya, soma 18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu, si ni kweli Donald?
naam.
Anapozungumza anazungumza ni kama sio yeye, ni mtu mwingi, lakini baadaye anasema naja kwenu, si ndio?
Mtu mwingine. Naam,
Unaposoma kwa Kiingereza inasema he will, si ndio?
naam,
Na tunajua Roho Mtakatifu anapata personality akiwa ndani ya muumini ama malaika. Kweli uongo?
kweli.
Kweli, si ndio?
Naam,
Roho Mtakatifu anaweza kuwa kwa mwanamke.
hawezi kuwa referred kama mwanamke.
Jibu swali. Nasema hivi, ukisoma kwa Kiingereza inasema he will, si ndio?
Naam,
Kwa hivyo amepewa nini? Amepewa he, gender he ambaye ni mwanaume kulingana na vile ulieleza, si ndio?
gender hii. Naam, mwanaume. Naam, naam,
Lakini tunajua kwamba anapopewa hii inamaanisha kwamba lazima huyu roho awe ndani ya mtu muumini ama malaika, si ndio?
naam,
Nimekuuliza swali. Roho Mtakatifu anaweza akawa ndani ya mwanamke,
naam.
lakini Yesu akasema hii.
Hii yenye tulikuwa tunazungumzia ni kwa Yesu.
Tumalizane kwanza na hapo.
Naam, Yesu alisema hii.
Kwa hivyo hii, lakini inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa hata ndani ya she, kweli?
Naam, roho. Naam, naam.
Asante. Haya, sasa tusomee ile ambayo alisema TM katika ni 575.475.3.
3 4753.
Haya, tusomee.
Inasema hivi, prophecy must be fulfilled.
Huyo ni dada White anasema, si ni kweli?
Naam.
The Lord says, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Ellen anasema vile tu ambavyo Yesu alisema kwamba Yesu alisema atamuomba Baba, si ndio? Anaongelea mtu mwingi. Pia Nabii White anasema Elia ataku, kwa hivyo anaongelea mtu mwingi.
Si ni kweli?
Mwingine, naam.
Haya, tuende.
Somebody is to come in the spirit and power of Elijah.
Bado anaongelea mtu mwingi.
Mtu mwingine.
Tuende.
And when he appears, men may say, you are too earnest.
Naam.
You do not interpret the scriptures in the proper way. Let me tell you how to teach your message.
Kwa hivyo Nabii White alikuwa anaongelea mtu mwingine ambaye atakuja kama Elia, si ndio?
Naam.
Alafu anasema atakapokuja wengine, sasa hamuongelei, si ndio? Wengine watasema huyu mtu hivi na hivi na hii, si ni kweli?
Mwambia.
Haya, kwa hivyo sasa anza hiyo paragrafu ingine.
There are many who cannot distinguish between the work of God and that of men.
Hapo Nabii Ellen White ana address watu tu kabisa, si ndio? General, si ndio?
Naam.
Haya, sasa soma hiyo statement.
There are many who cannot distinguish between the work of God and that of men.
Soma.
I shall tell the truth as God gives it to me.
Rudia.
I shall tell the truth as God gives it to me.
Kwa hivyo Nabii White anasema nitapeana ukweli kama vile Mungu amenipe.
Amenipa.
Huko juu Nabii Ellen White anasema ni nani huyo ambaye atakuja apeane ukweli watu wamkatae? Si amesema ni Elijah.
Elia.
Lakini hapa chini anasema ni nani anapeana?
Ni yeye.
Na Yesu huko alikuwa anafundisha kwamba ni nani atakuja? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Baadaye akasema ni nani ambaye atakuja halisia ni yeye.
Ni yeye.
Sasa ndugu yangu, kabla hujarudisha kipaza sauti, naomba tu ushikilie.
Naam. Haya, asante.
Umekuja ili kutusaidia katika kuelewa hii sehemu ya 475.3.
Naam. Naam.
Unaweza pia kuwa na msaada kwa 535 ambapo kuna mtu amemzungumzia Ellen White ambaye si Ellen White anajizungumzia sasa.
Kwa 535.
Anasema wengi watasema ati Ellen White si yeye alikuwa anaashiria kuhusu huyu nabii mwenye anakuja, lakini mimi nataka kuhakikishia ya kwamba ni yeye mwenyewe, she is making a reference to her own work. Sasa hapo huyo mtu tunaweza mzungumzia ndugu yangu.
Aya, asante. Sasa tukishaelewana na wewe hapa juu, si ndio?
Naam.
Tukishaelewana na wewe hapa juu, hapa chini itakuwa rahisi kuelewa nafikiri.
Naam.
Kwa sababu hapa juu tukisoma hiyo 475.3, si ndio?
Naam.
Nafikiri tulikuwa tumefika hapa penye Nabii White anasema
Nitapeana ujumbe vile nimepewa.
475.3 inasema nitapea. Kwa hivyo tunaona hapa Nabii White alikuwa anaongelea third person, lakini hapa chini amesema mi ni yeye, si ndio?
Kuna kitu hapo ambayo tutahitaji muda kuelewa ama kupatana ya kwamba tayari hata kabla ya hapa Dada White ameshapeana ujumbe, ni kweli? 1890. Si tumesoma early writings, tumesoma na
Mimi nataka nikuhoji na hapa. Sitaki tulete vitu mingi.
unajua kwa nini nasema hivyo?
Nataka nikuhoji na hapa alafu tutaenda hapo penye unasema.
Ni hoji hapa. Na sawa.
Mimi hapa anasema kwanza nikakupeleka kwa andiko la Yohana.
Na
Unaona? Ambayo leo kuna wengi wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingi, lakini Kristo alikuwa anaongelea in third person, si ndio?
na
Lakini baadaye akasema ni mi. Sasa hapa katika Nabii Helen hizi vitu zinaoana, zinaelewana.
na
Nabii Helen anasema the Lord says, behold I'll send you Elijah the prophet, si ndio? Before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Somebody is to come in the spirit and power of Elijah. Kabisa vile ambavyo Yesu alisema. Kuna mwingine ataku. Pia nabii amesema somebody is to come.
Tukama.
Haya, inasema and when he appears men may say you are too earnest, si ndio?
Na
Lakini ukumbuke hapa amesema in the spirit, si ndio?
na
Hapa ambapo inasema and when he appears, sio kwamba lazima akuwe mwanaume, kwa sababu huyu mtu ambaye anakuja, kitu ambayo inamtambulisha ni spirit, si ndio? Kama vile kwa Yesu, kitu ambayo ilikuwa inatambulisha ni kwamba ni msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Pia na Yesu alimuita hii, lakini ni kweli kwamba hata umekubali Roho Mtakatifu anaweza akakaa pia kwa mwanamke.
Mtakatifu.
Unaona?
Kuna kitu kidogo sijui kama unaweza niruhusu nikuulize.
Uliza.
Hapo tunazungumzia personality mtu huyo mjumbe, alafu tunazungumzia the spirit and the power of Elijah ambayo atapossess, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mambo ya kuzungumzia he shall come or he will appear, anaye appear si roho. Roho tayari ndani ya Dada White, roho yuko anazungumza. Ndani ya mitume na manabii waliotangulia, roho yuko. So we are not anticipating the spirit to come to appear. Tuna anticipate the messenger.
The messenger.
Yes, sasa hapo fafanua vizuri.
Mimi kitu ambayo nilikuwa najaribu kukurekebisha, kuna pale ambapo ulisema kwamba hii ni mwanaume, gender, eh?
Ni mwanaume. Naam.
Lakini hapa kwa usahihi wa maandiko kabisa ni kwamba hapa kwanza ilitaja somebody, si ndio? Huyu somebody atakuwa na spirit of Elijah, alafu ikasema hii, si ndio?
Elijah.
Lakini inaposema hii hatufai tu kusema kwamba ni lazima ikuwe mwanaume, maana tukisema hivi Yesu pia alipo weka personality ya Holy Spirit akiwa ndani ya mtu kama hii, basi tutasema mwanamke hawezi kuwa na Roho Mtakatifu.
Mwanaume.
Kwa hivyo hiyo tu ndio nilikuwa naondoa.
Mtakatifu. Sasa unapoondoa, naam, unapoondoa hiyo, so there, nimekukumbusha kuna vitu viwili.
Sasa hapa chini
We are anticipating the messenger, sawa, but the spirit is at work. So when he appears, it's not the spirit that will appear, it's the messenger that shall appear.
ni mimi nakuelewa.
Now,
Kitu ambacho wewe hujanielewa ni hiki: we are anticipating the messenger, si ni kweli?
now, now, now.
But kitu ambayo unafaa uelewe ni hivi kwa maandiko, this messenger si lazima kwamba akuwe hii, unaona?
Akuwe mwanaume.
That is what I mean.
Let's move on. Thank you. Enda sasa page 535.
Sasa hapa chini tunaenda hapo 535.
Ama unamaliza hiyo?
Nataka kwanza tuelewane hapa. Dada White baada ya kuongelea huyu third person ambaye atakuja hapa chini, tunaona anasema watu watakuja watasema, huyu mtu wacha tukufundishe, let me tell you how to teach. Haya ni maneno ya wa.
To teach your message.
Alafu tena watu watakuja Ellen White sasa anapeana ni kama ni onyo sasa kwa wote. Anasema there are many who cannot distinguish between the work of God and that of man.
Bye.
Alafu hapa chini anasema I shall tell the truth. Kama Nabii Ellen White, kama ni mwingine angesema he shall, unaona? He will, unaona? Kwa sababu anaongelea third part. Lakini kufika hapa lugha yake imekuwa kama ni lugha ya Yesu, unaona? Anasema tena ni ye. Sasa katika 575 ambayo umeniuliza, 535, si ndio?
535. Now.
535.1. Wacha nianzie .1 maana najua point yako iko kwa 535.3.
Okay. So,
.1 inasema hivi, mtumishi, somebody is to come in the spirit and power of Elijah.
now. Yes. Yes.
These words have been mistakenly applied by some to some individual who was thought would appear with a prophetic message subsequent to Mrs. White's life and work. Huyu ni mtu mwingine.
Ni mtu mwingine, si Ellen White.
Huyu ni mtu mwingi anapeana commentary.
Asante, asante. Naam, sasa tuende mbele.
Haya, inaendelea kusema the three paragraph comprising this article titled Let Heaven Guide are only a small portion of a talk given by Ellen White in Battle Creek. Si unaona? Sasa huyu ambaye anapeana ana comment kuhusiana na ile ambayo tulikuwa tunasoma, yeye anaelewaje, si ndio?
Naam, naam.
Yeye anaielewa hivi sasa katika 535. Yeye anaielewa hivi.
Ndio.
Tuanzie dot 1. Huyu anasema hivi: the Jewish tried to stop the proclamation of messages that had been predicted in the word of God.
Nukuu
Anajaribu kuelezea nini huko juu? Huko juu unakumbuka Helen akisema hivi, wengi watasema he's honest, unaona?
kwa Wayahudi.
Wacha tumfundishe kufundisha, unaona? Sasa na huyu anakuja anaongeza msumari anasema Jewish, unaona? Sasa yeye anawata kabisa kama hawa walifanya hii.
Naam.
Chini anasema then she makes reference again to her own experience, unaona?
Naam.
Kwa hivyo kulingana na commentary ni kwamba Dada White alikuwa anafanya reference ya nani? Ni yake mwenyewe, her own experience, kulingana na comment, lakini kulingana hata na huko juu ambapo tumetoka, Dada White chini yake alikuja akazungumza ni ye.
Kulingana na commentator, kulingana na huyo commentator. Sawa.
Sio third person. Nadhani tulielewana kutoka huko juu. Sasa ukielewa kutoka huko juu vizuri, hautakuja kupata shida hapa chini.
So
Kwa hivyo
kufikia hapa, wewe unamuunga huyu commentator mkono kwamba venye anaeleza kuhusu Ellen White referring to her own work ni kweli?
naam. Kwa nini mimi kwanza hata niseme hivi, Ellen White alikuwa anaongelea third person, lakini chini yake akasema ni yeye.
Na
Ni kama vile Yesu alikuwa anaongelea third person, chini yake akasema ni yeye.
ni mimi.
Mimi nitakujibu tu hivyo, maana maandiko iko clear.
Tanijibu hivyo. Asante.
Asante.
Rudishia mtumishi.
Aya, nafikiri hilo andiko tumejaribu kulieleza na kulichunguza na nafikiri mwenye kuelewa ameelewa. Sasa kuna kitu ingine pia.
Sasa kidogo tu, kidogo tu kabla hujaenda kitu kingine, hiyo sehemu huyu ambaye pamoja mtaje jina lake ni commentator, tumekubaliana sisi wote kwamba huyu ni commentator. Yeye amecomment kulingana venye yeye na wenzake walipatana wakakubaliana kwamba Ellen White was referring to her own work kwa sasa.
Sasa
Sasa pia wewe ndugu Dema na ndugu Peter, ndugu mwingine unaitwa nani?
George Moraga
George, sijasikia yeye akijisemea, lakini nyinyi mnaungana na yule commentator ya kwamba Ellen White was referring to her own work. Kufikia hapa.
kabisa hapo chini yake tu.
Haya, tusonge hatua.
Sasa iko hivi.
Naam.
Mimi niulize kabla, kuna maneno umeweka ambayo
Iko hivi.
Si sahihi, nirekebishe tafadhali.
si sahihi.
Sitaki niharibu.
Mimi hapa tunaangalia maandiko na tunatafuta ukweli na tupate uzima, unaona.
Ukweli. Amen.
Na hapa juu tulianza na wewe tukaelewana kwamba dada White alikuwa anaongea kwa lugha ya mtu mwingine, lakini baadaye akasema ni yeye.
Yeah.
Kuna
Kwa hivyo baada ya kuelewana hapo, mimi wakati ambapo nimekuja kusoma hapa chini sikuona tatizo, maana dada White mwenyewe alikuwa ashajitambulisha ni yeye.
hakuna
Kwa hivyo tafadhali usiseme kwamba sisi tumeenda na huyu. Ni dada White alitangulia kusema.
ndio nimeuliza hivi ndugu, comment ya huyu commentator anonymous commentator, wewe ndugu Peter umeikubali kuwa a true record, ndugu Dema the same, si ndio hivyo nimesema? Sijakuchanganya.
Sasa iko hivi, iko hivi.
Na
Tunaposoma Kumbukumbu la Torati nasema vinywa na vithibitisho kwa mashahidi wangapi?
wawili.
Wawili ama watatu.
Na
Tunaona huyo commentator ambayo anasema ina refer Ellen White.
Naam.
Na pia Ellen White mwenyewe anamalizia chini kama shahidi wa pili akisema ni yeye, kulingana vile ambavyo mmeenda na pita. Sasa tunaomba ututolee shahidi wa pili pia wewe ama watatu anayeungana na mkono ya kwamba ni David Houteff kwenye roho nabii. Kuna shahidi mwingine?
Sasa hiyo nitaileta kwa wasilisho.
Haya, haya.
Nitakuja kwa wasilisho kwa sababu najua hili jambo limechukua muda, lakini tumezungumza.
Sawa. Haya, tutakuja kwa wakati mwingine sasa.
Kikuja kwa wasilisho nitakuletea sasa ushahidi na wa maandiko.
Haya. Haya, asante. Haya.
Asante.
Abarikiwa. Nafikiri tunaendelea vizuri na tunaendelea kuchambua maandiko, wapenzi wanaotufuatilia. Nafikiri maswali yangu yote kuna yenye wameweka pending. Nafikiri kwa kuenda kwa dhani, tunafikiri tu katika kipengele ya pili ndio tutaenda kuzingatia sana katika kuhusiana na huu ujio wa Houteff.
Naam. Ni gani nimeweka pending, nikumbushe tena?
Kuna hili la sasa na kuna lile la Adamu
La Adamu niliweka pending.
na hili la sasa.
La Victor Houteff nimeweka hapo.
Sasa pia hili unataka tutafutie,
Ikija kujumulisha kwamba Ellen White hajajizungumzia mwenyewe katika 475.
tunataka shahidi wa pili na watatu.
Naam.
Jambo na lithibitisho.
Haya, unaweza kuwa na swali lingine kuhusiana na Victor Houteff na Shepherd's Rod.
Kwa
Nijibu swali alafu pia itanisaidia kwa sababu ya wasilisho litakalo kuja.
sasa kwa sababu haya yako pending, mimi siwezi nikauliza lingine, labda kama kuna wenzangu.
Ndugu wako hapa, msinyamaze, mko na uhuru, tuko kwa mjadala,
Maana hata naweza uliza bado likawa pending.
tutaki kumiliki mjadala. Ndugu George, pokea kipaza sauti.
Kwa sasa sidhani kama naweza kuwa na swali, labda tukikuja kuwasilisha huo ujumbe kwa undani kabisa, ndio labda maswali yataibuka.
Naam. Asante.
Peter?
Niko sawa, niko sawa.
Haya, sasa itakuwa hivi, ingekuwa ni vizuri hivi.
Naam.
Wewe uende ujipange, tutaki kuweka vitu pending.
Naam.
Maana ukiweka vitu pending sasa hata unashindwa utaingilia wapi, utaongeza swali lingine bado likae pending.
Utaacha watu kwa wamehang.
Kwa hivyo ili isikuwe hivyo, acha tumalizie hapa, wewe uende ujipange.
Ni kweli, kweli. Naam.
Thursday utapatikana,
Thursday, nangoja programu ya leo ya kazi. Ikinipanga tofauti ama ikinipanga kawaida kulingana na utaratibu wa kila wiki, Thursday nitapatikana. Lakini sasa leo, the end of today will determine.
lakini hii hauko sure. Sawa, utatuambia.
Niko na namba ya simu, tawasiliana mapema.
Okay.
Napenda kuandaa mapema nilivyofanya juzi.
Sawa. Haya.
Asante.
Haya basi nafikiri tutaweza kumalizia hapo.
Asante sana. Nimefurahia mjadala, nimefurahia zeal, hii hamu ya kutaka kujua ukweli. Ndugu Peter, sina ushindani wowote. Nitafurahia sana ikiwa nitawapata wandugu zangu mumeshika ujumbe wa kweli na ndio mnaendeleza katika imani yenu. Niko na nyinyi 100 kwa 100. Nikipata ya kwamba kuna tatizo lolote katika utafsiri wa maandiko ama roho ya unabii, tutasaidiana hapo. Itabidi tuzungumze, tusemezane, tujadiliane, alafu tuone ni wapi pana shida. Sasa ningeomba tu, vile tumeanza na hii spirit ya unyenyekevu, nimependa. I'm very happy, viewers, I'm very happy because of this spirit of humility and cooperation. So I too, by God's grace, will cooperate and will try to be humble. Sijui, wala sitaki nionyeshe kiburi.
Haya, barikiwa.
Sitaki kuonyesha kiburi.
Asante, barikiwa sana ndugu.
Asante.
Wewe ni Davidian, naweza kaita Davidian wa tofauti ambaye mwana wa Daudi.
Mimi ni mwana Daudi.
Davidian ambayo kuna wengi ambao nimepatana nao nimeona kuna tofauti kubwa.
Asante.
Wewe nimeona ni mtu wa kipekee na uendelee kuwa na hiyo moyo, na jambo ambalo unajaribu kutafuta ni kupatia haki maandiko yake, na pia tuweze kufuata haki ama ukweli ambao maandiko yameeleza.
Mungu atukuzwe. Naam. Asante.
Nafikiri watazamaji tutaendelea kujifundisha mengi na tutaendelea kuchimba kwa ndani zaidi kuhusiana na movement hii ya Davidian, na naamini ya kwamba Davidian pia sio kikundi kimoja. Mmegawanyika sehemu ngapi?
Utaniruhusu niseme kwa dakika moja?
Sema.
Movement ya Davidian ni okay, Davidian movement ilianza ikiwa kikundi kimoja, lakini kwa sababu ya changamoto za dunia tunaelewa, kama vile reformers wako wengi, I can count more than 300 groups wa reformers, lakini pia Davidians wamegawanyika into quite a number of groups. Kila group inadai ndio iko right. Hii group inasema sisi ndio tunafuata njia kweli ya Shepherd's Rod, lakini wote wameunganishwa na Shepherd's Rod Literature ambayo ni kitabu kiliandikwa na Victor T. Houteff. So mimi niko kwa movement. Ukienda online uta search yenye inaitwa General Association of Seventh Day, General Association of Davidian Seventh Day Adventist. Ni kanisa. Ni kanisa.
Okay.
Tumesha progress from being a movement, we are a church. So anyone listening to me, ujue hii Davidian movement ya Donald ni mshirika, ni kanisa. So utaniuliza maswali.
Haya, kwa hivyo endelee kujipanga vile vile.
Sasa usisahau kuhusiana na utuletee usahihia wa Malaki 3:1
Haya, karibu.
Asante.
na 4:5.
Nitafanya vile kutoka kwa nukuu za Spirit of Prophecy.
Asante. Asante.
Kwa hivyo tukipatana hizo nini tatu na
Hayo maswali yamewekwa kwenye shelf matatu, nitayaleta majibu yake na reference ndani.
kuangalia kwa upana.
Alafu ni wasilisho gani mtapenda nipeane wakati huo?
Mambo ni mengi lakini tutaanza na hiyo kwanza.
Tutaanza na hayo matatu ndugu zangu.
Alafu hiyo siku naomba tuangazie zaidi kuhusiana na ile White ameongea aje baada ya yeye kufa.
Naam.
Kama kuna mwingine atakuja tutaangalia kwa undani hiyo siku.
Sawa sawa, asante sana.
Kwa sasa wacha tukomee hapo, na nizidi kuwakaribisha nyote katika fundisho lingine la pili ambalo litakalotolewa kuhusiana na Houteff na his movement.
Asante.
Maana kama ambavyo mmemsikia wako na makundi mengi, lakini nia ya Mungu ni ya kwamba tuwe na umoja. Kwa hivyo tunapokuja hivi kutafuta ukweli, tunajaribu kuvutana, huyu akuja katika ukweli nami nikuje katika ukweli, maana hakuna watu wataenda mbinguni wakiwa in different sect.
Wamegawanyika. Mungu anayo makundi yote.
Lazima tutakuja kufikia umoja. Hiyo ndio kitu ambayo tunakifanya. Kwa hivyo nazidi kuwakaribisha na Mungu awabariki sana. Tuombee nani alafu tumalize, tuage watu tuondoke.
Asante. Baba Mungu uishiye milele, wewe ni mkuu na ni mtakatifu mno. Asante kwa sababu ukiwa katika kiti chako cha enzi umetufunulia siri za neno lako na ufalme wako, na umeweka wazi kila jambo linalohusiana na ufalme wako, ili atafutaye apate na kulielewa, ili kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kikao cha leo tumekutana katika hii nyumba ya ndugu Peter. Asante kwa sababu ya mazungumzo yote ambayo yamejiri hapa. Tunaomba msamaha hasa kwa upande wangu, ikiwa kuna neno ama jambo ambalo nimeliweka visivyo, unisamee Mungu mtakatifu. Ndugu zangu nao na wakabidhi mikononi mwako kwa mambo ambayo huenda hatujayaweka vizuri ama wandugu hawajayaweka vizuri yanavyohitajika. Roho wako na atusaidie, ili hata watazamaji na wasikilizaji wanapoendelea kutafakari kuhusu mambo haya, na ni nuru ya sasa ambayo inatakikana watu wote wa ulimwengu wapate kujua. Mungu wetu utukuzwe na uinuliwe juu katika kila mkutano, katika kila kikao na kila mjadala. Baba, tunapoachana tunajiacha mikononi mwako. Unajua mipango tuliyoweka ili tuweze kukutana siku ya Alhamisi. Ikiwa ni mapenzi yako tukutane hiyo siku, Mungu tutendee miujiza na utuandae kwa ajili ya hiyo siku, ili tutakapokutana tena mahali hapa jina lako lizidi kuinuliwa. Tusongeze karibu nawe kila siku. Tusamee dhambi na makosa tuliyotenda kwa mawazo na maneno na matendo, ili tuweze kuwa safi machoni pako jinsi ulivyo msafi. Tutayarishe kwa ajili ya ufalme wa Yesu unaokuja duniani. Neema yako itutoshe, atalinda familia zetu ambao wanakuhitaji, walinde marafiki, jamaa wote, hata watazamaji, watende yaliyo mapenzi yako. Ndilo ombi letu, pamoja na mengine ambayo tujaomba, tutimizie kwa wakati wako, katika jina la Yesu na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu tumeomba.
Amen.
Amen.